فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, barakallahu fik.
Wiyakum.
Na wengine anauliza anasema, assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh. Sheikh, Muislamu kachumbia kwenye uchumba wa ndugu yake Muislamu ni haramu? Sasa mwanamke yuko na mpenzi ambaye hajulikani kwa wazazi wake. Je, anaruhusiwa mwingine kufika kwa nia ya kuchumbia? Allah akubariki Sheikh.
Amin. Wa iyyakum. Kwa kifupi, uchumba ni kama kitu tulivyochukua kwenye darasa la ndoa. Nadhani hata akilitafuta kwenye YouTube atalipata kwenye jina letu. Tumetoa dalili huko kwa urefu na nyingi, na hapa tunarudia kwa kifupi, ni kwamba uchumba hauthibiti mpaka mtu afike kwao na mwanamke. Afike kwao na mwanamke, wazazi wakutambue, hapo ndio uchumba unathibiti. Lakini ikiwa mmekutania huko masomoni, barabarani, mkapendana, eti ndio uchumba, huo sio uchumba, huo ni kupendana kwa haramu. Haijuzu kupendana na mtu hujafika kwao. Dini imekataza, ni mambo ya kikafiri, mambo ya Kikristo. Ukimpenda mwanamke, fika kwao, kwa wazazi wake, fikisha habari zako, fikisha ujumbe wako, wakikukubalia unakuwa ni uko mchumba. Hata ukikawia mwaka mmoja, miaka miwili, wakikupiga kwenye poto, wewe sio mchumba. Kwa hiyo mtu mwenye atasikia bana yule anapendana na yule mwanamke hajafika kwao, ukienda kuchumbia ruhusa, ukienda kuchumbia ruhusa. Kwanza na tunakushauri nenda ukachumbie, kwa sababu ukaripia jambo kama hili la maasi, unapendana na binti wa watu nyuma ya pazia, anapasa pakajitokeza yenye ni mabaya, ukambebesha mimba. Na Allah tabaraka taala kwenye Qur'an atukataza hilo, anasema wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj walaysa albir an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si katika uchamungu kuyaendea manyumba kwenye dirisha. Yaani uona kumtembelea mtu, badala ya kupita kwenye mlango unaruka dirisha. Hivyo watakuona aje watu wenye nyumba? Utaona kukibaka, we mwizi, unavizia. Kwa hiyo Allah anatushauri aje, walakinna albirra man ittaqa, ucha Mungu ni yule ambaye amemcha Allah. Watul buyuta min abwabiha, yaendeeni manyumba kwenye milango yake. Kwa hiyo wewe ukifika hatua ya kupendana na binti wa nyumba ya watu, nyumbani wazazi hawajui, ulipita dirishani, ulipita dirishani. Kwa hiyo ili dirisha inabidi livunjwe, usirudi kupita, lifungwe vizuri, likazwe, usirudi kupita tena. Kwa maisha yako ni mtu kwenda kuchumbia. Allah akwambia watul buyuta min abwab, ya min abwabiha, yaendeeni manyumba kwenye milango yake. Mlango ni nini? Unafika kwa baba yake, kwa familia yake, unawahadisia, mimi binti yenu nimempenda na yeye amenipenda, niko tayari kumuoa, mnanikubalia? Khalas, habari sasa kuisha. Huo ndio ucha Mungu, na ndio Allah alivyotuelekeza, na ndio kuendea nyumba kwenye milango yake. Na Umar ibn Khattab, kuna kisa nimekizungumza huku. Mughira bin Shu'ba aliwahi kumwona mwanamke mzuri, akamtuma Umar, nenda ukaniombee posa. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipoenda nyumbani kwake kujiandaa kwenda kuomba posa, akakutana na mtoto wake Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar akamwambia Umar, na mimi niko na mwanamke anataka kuoa, nataka uende kuniombea posa. Umar akamwambia nani? Akamwambia yule yule mwanamke wa Mughira, Mughira bin Shu'ba, yule yule. Mpaka Umar akashangaa, Mughira amemtuma huyu mwanamke, Ibn Umar anatuma mtoto wangu anatuma huyu mwanamke. Na kama mwanamke si maharage, kama mwanamke ni chombo, sio nafasi ya kutuma mtoto. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipoenda kuomba posa, kufika hivi kumwona yule mwanamke, da, akasema naam, walikuwa na haki hawa jamaa ya kunituma kwa huyu mwanamke na mimi nimempenda. Umar akawa mwadilifu, shekhe, kwa mwadilifu, akaanza kutoa hutuba pale, inna alhamdulillah nahmaduhu, kama kawaida ya uchumba na ndoa. Akasema jamani, mimi kwa uhakika Mughira sahaba mtume mwema, mnamjua, amenituma nimwombee posa, ndoa kwanza.
Lakini katika kupita pita kwangu nilikuwa najiandaa kuja huko, nimekutana na mke na mtoto wangu nyumbani, na yeye akanituma, na mimi hapa nimefika, nimependa. Sasa mtachagua mnataka. Ukimchagua Umar ambaye ni kiongozi wa Uislamu, habia wa neema, na mkiamua kumchukua mtoto wangu sitachukia. Mkiamua kumchukua Mughira, ndio alikuwa mwanzo na haki. Yule mwanamke sasa, mwanamke sio anachagua, mwanamke akamwambia siwezi nikamtanguliza mtu yoyote mbele ya Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, nimchague mtu mwingine na Amiri Mu'minin amenitaka, haiwezekani. Akamwambia Umar, utanioa wewe. Umar akamwambia sasa tusiende mbali. Wakati wa maswahaba hakuna mambo marefu ya ndoa, sijui mwaka tutatoa mahari, sijui mwaka mwingine tunaoa, sijui mwaka mwingine walimu, vitu vimekuwa virefu, mambo yanakuwa magumu. Tumeenda kinyume na Uislamu. Umar hapo hapo akamaliza, yani anaenda kuomba uchumba hapo hapo, mahari kazungumzwa hapo hapo, wakaoa. Wanangoja sasa walima sasa tangaze ndoa. Sasa mbona tujapata majibu yetu? Umar kimya. Siku atangaza ndoa, umemuoa nani? Ni yule ambaye wamemtuma. Umar, unaona yule tumekutuma? Mimi nimefikisha ujumbe wenu, nikakubaliwa mimi, nikachukua mzigo. Sasa basi ni bahati yako, makadara. Unasikia watu wenye kujua makadara. Leo ufanye hivyo wewe shehe. Nakutuma mtu kwenda kumwambia apostle, ukasikia shekhe umejipa pole, atakutangaza dunia nzima, huyu shehe wa siku hizi ni problem, ni unafiki huyu. Kwa hiyo hapa ashahidi kwenye kisa, Umar radhiallahu anhu kachukua kafikisha ujumbe wa uchumba wake, na yeye alikuwa anawapelekea hao, kwa sababu wale walikuwa hawajakubaliwa. Kwa hiyo maadamu mtu hajakubaliwa, unaweza ukafika. Hata ukisikia mtu uko naye labda uko naye mtu labda mfano kwenye nchi fulani, unasikia anatangaza na mimi kuna binti fulani sehemu fulani nataka niende kumtolea mahali, ukamtime, inajuzu. Lakini sasa utakuwa tu umemfanyia khiana mwenzako, na kwa sababu Abubakar hakufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abubakar, nitamuoa Hafsa. Umar akaja kwa Abubakar akamuomba Abubakar, nioe binti yangu Hafsa. Hafsa alikuwa ni binti ya Umar. Mtume akamwambia Abubakar, nitamuoa Hafsa, lakini ikawa ni siri baina ya Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ajui. Umar sasa ameona Hafsa amekosa, mume wake amekufa vitani, anamtafutia mchumba. Unaona wacha Mungu, unaona wazazi wacha Mungu, yeye ndio amtafutia binti yake mchumba. Usioni kama watu wa leo wanaona kama ni aibu, tafutie binti yangu mchumba, itaonekana kama manake nimezengewa nyumbani, nimezengewa nyumbani, manake amekosa mchumba. Ni katika uchamungu kwenda kumtafutia binti yako mchumba. Unaenda kwa mtu mwema, unaambia mwema, mtu mwema, unaweza kanioa binti yangu, unaweza kanioa dada yangu. Ni uchamungu Sheikh, ni vizuri. Umar anaenda kwa Abubakar, anambia unaweza kanioa binti yangu. Abubakar akakaa kimya kwa kuogopa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akachukia, lakini baadaye Mtume akamuoa. Abubakar akamfuata Umar akamwambia, nadhani kama kile kipindi uliponiletea ni muoe binti yako nikakaa kimya, nimekasirikia, nimekasirikia sana. Akamwambia nilikuwa Mtume alikuwa ashaniambia kama atamuoa, nikaogopa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tupata faida kwamba jamani, ni katika khiana, mtu anakuibia siri, maana nitaenda kumuoa mtu fulani ashaona funa mteja. Kwa kifupi tu upate faida kwamba inajuzu kwenda kumchumbia mwanamke ambaye yuko na mtu nje hajamchukua.